Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Na madereva wa serikali wamekuwa wakiendesha magari ovyo, na hili mimi kuanzia leo naagiza jeshi la polisi, dereva yoyote wa serikali akiendesha gari vibaya, kamata, weka ndani. Hatuwezi tukaenda hivi. Mara kwanza tukapoteza vijana watano wa TRA, leo tunapoteza tena vijana 6 wa TANESCO, kesho tutapoteza nani? Na hii ni madereva wetu, uwe mzima au umeondoka, lakini sio sawa. Madereva wa serikali wanaamini kwa sababu hawapigwi faini yoyote ile, kwa hiyo wanaendesha magari vibaya. Na chanzo cha ajali hii mojawapo kwa ripoti ya polisi ni mwendo kasi. Huo ndio ukweli. Sasa unatembeza gari kwa spidi, hawa wana familia, wana watoto, wana wazazi. Leo hii wanaenda kushuhudia maiti, lakini madereva wetu kwa sababu yeye hapigwi faini yoyote na barabara anaiona kama ya kwake kwa sababu ni imejengwa na serikali. Huo sio utaratibu. Na kuanzia leo namwagiza RPC, yani hawa madereva wa serikali wote wapitiwe, na kama kuna wanajulikana madereva wanaokimbiza magari wanajulikana wa serikali. Kama kuna dereva wa serikali anakimbiza gari, tutamkamata, tutamweka ndani na tutamnyang'anya hiyo kazi yenyewe na leseni tutanyang'anya. Taarifa zilizopo kwa hii ajali ni mwendo mkali, na hii barabara ina shida. Sisi tunajua tuna tatizo la barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma, barabara ambayo inazidi kumaliza watu, barabara ambayo inazidi kupoteza uhai wa Watanzania. Lakini rais wetu yuko mbioni kuijenga hii barabara. Sasa wakati tunahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga hii barabara, madereva nao wanakimbizana huko barabarani. Hatuwezi tukavumilia. Kwa hiyo kamanda wa polisi nadhani upo hapa RPC, kamata madereva wa serikali yoyote ambaye anaendesha gari vibaya. Hatuwezi tukawaacha. Na wala tusionee huruma, wao ni binadamu kama sisi. Hatuwezi tukaendelea kuvumilia tu. Ukiona humo barabarani mtu anaendesha STL au SU, mbio zake sio za kawaida, hajui kama na yeye mwenyewe yuko hatarini. Ila madereva wa raia wa kawaida utakuta wanatii sheria barabarani, lakini madereva wa serikali wako mbio. Kwa sababu mimi naendesha gari la serikali, mimi namuendesha mkuu wa mkoa, hata dereva wangu kamateni, weka ndani, hakuna haja ya kumwacha. Sijui yuko wapi na yeye.
Vijana walikuwa kazini vizuri katika kutumikia taifa letu kwa uzalendo wa hali ya juu, lakini ndivyo imetokea.
Kama watumishi wa Shirika la Umeme Tanzania mkoa wa Mbeya, Mungu wa mbinguni tu awabariki, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi kwetu, lakini ni kwa sababu yenu ndio maana yote haya yamefanikiwa. Lakini pia viongozi wa dini ambao mmekuja hapa kutufariji kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kazi ya Mungu haina makosa. Basi sisi hatuna lingine zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na azipumzishe kwenye raha ya milele.
Peke yetu ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa sababu yenu mmetutia moyo na tumefanikiwa hadi hapa, na tunaamini Mungu atatusaidia tuweza kuwapumzisha salama wapendwa wetu.
Lakini pia tunapenda kuwashukuru wanambeya wote kwa ushirikiano mliotuonyesha, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote na taasisi zingine za polisi, madaktari na watu wengine wote katika kuhakikisha shughuli hii tunaimaliza vizuri.
Lakini kwa taarifa tu, mmoja tumpumzisha Mbeya, anaitwa Silvanus, mazishi yake atakuwa ni leo, lakini huyo mwingine atapumzishwa mkoani Songwe, eneo la Tunduma mchana leo baada ya swala. Na kuanza kutoa heshima zetu za mwisho kwa wafanyakazi wenzetu ambao tayari wao wametangulia.
Hapana, lile eneo la Inyala unafahamu kabisa lina down ndefu. Kwa hiyo wakati wamemaliza kazi wanarudi Mbarali, walikuwa na mwendo kasi. Katika mwendo kasi ule ile brake system ile ikawa imefeli.
Tunaomba tujipe moyo na tunaomba tujitahidi ili tuweze kuwatumikia salama, lakini tukiendelea kuwaombea ili Mungu awarehemu kwa maisha yao yote, na tunaamini kama watu wasimike.
Baada ya kufeli angeenda kugongana na lori iliyokuwa inapandisha. Akaikwepa, ndio akawa ameingia pembeni, akagonga mti, kugonga mti ndio watu wakajigonga wakawa wamefariki hao sita.
Kiujumla hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Hata madereva wa serikali ambao mara nyingi wanajifanya kwamba wana haraka na wanapenda kuvunja sheria za usalama barabarani, siku zote tunakuwa tunaendelea kutoa kusimamia eneo hili.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji kuona watu wasimike.
Lakini kwa haya maelekezo pia ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni lazima yatekelezwe. Na hii ni mwendelezo wa usimamizi ambao wa sheria tunaofanya siku zote.
Wale ndugu wasimike wanahitajika kuonana na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Labda tu kama naweza katika hili pia ni kuwataka madereva wa serikali kama ambavyo wamesikia maelekezo ya mkuu wa mkoa, waache tabia hizi ambazo wanazo za kupenda kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani ambavyo mara nyingi vinapelekea kutokea matatizo kama ambayo tumeweza kuyaona leo.
Tulia Ackson, anahitaji kuonana nao ili naye pia aweze kuwapa pole, kwa sababu wananchi wake pia katika jimbo hili la Mbeya mjini anahitaji kuwaona, na tayari naona.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.